Uzinduzi wa chama kipya cha Jubilee ambacho Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametambua kama dau lao la kusaka muhula wa pili uongozini uliambatana na mavuno ya kisiasa. Wabunge 40 na magavana watatu wakihiari kuvuka sakafu na kuvalia sare mpya, huku uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ukizidi kubisha hodi. Hata hivyo, kati ya wabunge na magavana waliotangaza nia yao kujiunga na Jubilee, hakuna yeyote aliyekuwa na ujasiri wa kujiuzulu kutoka nyadhifa zao na kuwania upya viti vyao kupitia nembo ya chama kipya cha Jubilee. Wadadisi wakidai wabunge hao na magavana wanavunja kipengee 103 cha katiba na kwenda kinyume na sheria ya vyama vya kisiasa inayoorodhesha matukio ambapo mtu ataweza kuondolewa chamani. Kulingana na msajili wa vyama vya kisiasa Bi Lucy Ndung'u, kibarua ni kwa vyama vya ODM, Wiper na KANU kumwandikia barua rasmi ili awaondoe kwenye sajili ya wanachama, wabunge na magavana walioondoka. Kinara wa Ford Kenya Moses Wetang'ula akitoa changamoto kwa wabunge waliohama, akiwemo aliyekuwa naibu wake Khatib Mwashetani na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho John Munyes. Matukio ya mwishoni mwa juma yakiibua mihemko ya kisiasa. Hatua ya ODM kumuidhinisha kinara wake Raila Odinga kuwa mgombea urais katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao ikionekana kuwasha moto.
And I congratulate my brother Raila for that endorsement from his party. Now the internal race begins. Sasa kazi imeanza. Weta hapo, Kalonzo hapo, Raila hapo.
The best way to work with Raila is not to do what Oparanya is doing. The best way to work with Raila, and I want to work with Raila, ni kwamba Raila ajipange huko na Wetang'ula na mimi tujipange huku, aseme mambo yao na sisi tuseme mambo yetu.
Joto hilo la kisiasa likionekana kuwatia kiwewe wabunge wa ODM kutoka eneo la Kisii wanaoshabikia kubuniwa kwa chama kipya cha Jubilee, hali tete mashinani ikiwalazimu kujikuna vichwa kuhusu mwelekeo wa siasa za eneo hilo.
Sisi tutauliza wananchi wa Kisii, watatuambia mahala tunaenda. Ile hesabu ya siasa inapigwa sahihi haijafika kiwango ambacho Mkisii anaweza kutofautisha kati ya Jubilee na CORD, kwa sababu ukiangalia kuna kelele mingi.
Itakuwa bora tushiriki na ile serikali ambao itaunga serikali, ile chama ambao itaunga serikali, au itakuwa tu tupige kura zetu kwa chama ambacho kitakuwa ni chama cha upinzani. We have to take that decision now.
Francis Gachuri, Nipashe Jumapili.